Naam.
Sasa nataka nijue daraja ya tauba katika Uislamu na nafasi ya tauba katika Uislamu ni ipi?
Naam. Naam. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Swali lako ni zuri. Tunaposema daraja tunazungumzia maratib, yani kitu gani cha kwanza na cha pili cha tatu. Madhambi yanatofautiana.
Naam.
Kwa hivyo yale madhambi makubwa yenye uzito mkubwa, basi hapo tauba ndo inatangulizwa kwenye jambo hilo. Kwa hivyo tunaposema maratibu tauba, tunasema au tunaweza tukaigawa au wanachuoni wamegawa maratibu tauba thalatha, kwamba zile daraja za tauba ziko tatu.
Tatu.
Adhamuha, ilokuwa kubwa kabisa katika hizo tatu, at-tauba min al-kufri ila al-iman, yani ikiwa mtu yuko kwenye masala, yuko katika habari za kufuru, habari za kumpinga Allah tabaraka wa taala na yale yote yanayoambatana na kufuru, yanayopelekea kwenye kufuru, basi mtu huyu anatakiwa aache kufuru na arejee katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru ikiwa watakoma, ikiwa wataacha mambo yale ya kufuru, basi yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa wao yale yote yaliyopita, kufuru zote walizofanya zote watasamehewa.
Allah.
Kwa hivyo hii ni daraja ya kwanza au martaba ya kwanza. Ama daraja ya pili au martaba thania, at-taubatu min al-kabairi dhunub, yani kutubia kutoka kwenye madhambi makubwa. Tunaposema madhambi makubwa tunakusudia nini?
Naam.
Tunapozungumzia madhambi makubwa ni yale makosa yaliyowekewa haddi au makosa ambayo yamezungumzwa alafu ndani yake kuna makemeo makali.
Naam.
Kwa mfano tunapozungumzia wizi umewekewa haddi, hilo ni katika kosa kubwa. Maswala ya uzinifu imewekewa haddi, yani adhabu kwamba mtu akizini apigwa bakora, au kama ameoa kuolewa apigwa mawe mpaka afe. Kwa hivyo haya ni makosa ambayo tunasema ni makosa makubwa, au makosa ambayo yamekuja ndani yake kuna kemeo, wailul likulli humazatin lumaza.
Naam.
Hili ni kosa katika makosa makubwa, kusengenya. Watu wanaona ni simple tu kumsengenya mtu, wanaona mtu ni katika dhambi ndogo, lakini kwa mujibu wa wanachuoni, maelezo ya wanachuoni ni kwamba madhambi kama haya tunasema ni katika madhambi makubwa. Hiyo ni martabatu thania. Ama ngazi ya tatu sasa, hiyo sasa inakuja at-taubatu minas saghair, madhambi yale madogo, madhambi madogo. Na kiukweli mtu anatakiwa atubie madhambi yote, asije akadharau, hii si dhambi ndogo tu bana. La, mtu asidharau, kwa sababu mtu hawezi kujua ni kosa gani ambalo litapelekea kupata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrain, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye makaburi mawili.
Sallallahu alayhi wasallam. Wasallam.
Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahuma la yu'adhaban, hakika hawa waliozikwa hapa ni wenye kuadhibiwa.
Naam.
Wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana. Akasema amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albauli, huyu mmoja alikuwa hajirindi na cheche za mkojo. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine fakana yamshi bin namima. Annamima yani maana yake kuchukua maneno huku unapeleka kule na unachukua kule unapeleka huku, watu wanagombana. Kwa hivyo hii ndio sababu iliyopelekea watu hawa kuadhibiwa, si jambo kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo Fa akhadha jaridatan ratbatan fashaqaha nisfain, Mtume sallam akachukua jani au kuti lile la mtende akalipasua pande mbili. Baada ya kulipasua, fagharaza fi kulli qabrin wahida, akaweka akachomeka katika kila kaburi jani moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na masahaba radhiallahu anhu, tena kwa mshangao, faqalu, wakasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, lima faalta hadha, kwa nini umefanya hivi?
Alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, huenda wakasamehewa hawa maadam kwa tasbihi ya yale majani yale.
Allah. Majani yale.
Maadam hayajakauka majani haya, huenda wakasamehewa. Kwa hivyo mahalu shahid, ma yuadhaban fi kabir, pigia mstari hapo, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa.
Allah. Katika madhambi.
Kwa hivyo watu wasidharau madhambi kwamba hili dogo hili kubwa, watakiwa watubie kwa madhambi yote.